Sasa tukiamkia usiku wa tarehe 26 inshallah, tuanze kutangaza pia rasmi kwamba mpambano wako ndio unakuja na Mwakinyo na uko tayari kuface ulingo.
Mwakinyo kupigwa atapigwa. Kupiga atapigwa na atapigwa kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu focus na tunasherehekea vipi huu muziki wa Samia. Hata yeye pia nimemwalika atakuwepo kwenye event, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa pambano letu sisi sio la ugomvi. Sio la ugomvi. I'm the best, he's the best. Sasa kwa nini tusitumie hii nafasi tukaingia ulingoni no feelings, unaona bwana. Lakini pia kitakachopatikana kikaenda kusaidia watu wengi wenye uhitaji. Kuna watu wanapambania kansa, kuna watu wanapambania HIV, kuna mayatima mtaani. Na hao ndo mashabiki wenyewe, ndo mashabiki wa Harmonize, ndo mashabiki wa Mwakinyo. Wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing. Lakini pia kwenye entertainment visiwe vitu vile vile tu kila siku, kuna kitu kingine ambacho ni new. Umeona bana, kitu kipya, kizungumzia kitu kipya. Kwa hiyo pambano letu ni there's no hard feeling kabisa. Ni pambano, unaweza kusema ni pambano la hisani au la watu wenye busara ambao wameamua kupitia majina yao na vipaji vyao kutengeneza kitu kingine ambacho kitaenda kusaidia vijana mtaani. Kwa hiyo Mwakinyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nimemwalika atakuwepo katika usiku wa Samia, na tutashirikiana naye kwa pamoja muziki wa Samia, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Naone kabisa kwamba kuna vijana wangu ambao wananisupport na sisi ikawe chachu kwa vijana wengine, kufungua masikio na kuamshana kwamba bana, anachokifanya mama anahitaji kusapotiwa, anahitaji upendo wetu kwa sababu yeye anatupenda sana. Anahitaji kuona tunatumia vipaji vyetu kumtengenezea faraja. Yeah. Shukrani sana ndugu zangu waandishi, mimi naomba kwa leo niishie hapa.
Sababu za ku give up kutoa tena album nyingine ni nini? Yaani kwamba
Video, unajua mimi na yeye nataka tupange siku tukiwa wote tuzungumze mambo mengi, lakini nataka leo tuwaze kiasi gani tunaenda kusherehesha usiku wa Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa tuje tu
Sawa, tunaenda kuambia pale watatuuliza kwenye comment sababu za kuto kuendelea kutoa album zitakuwa ni zipi? Umeona haina soko tena.
hapana, humu nimeimba sana. Nadhani albamu ikitoka nitakuwa na majibu yote. Unajua siku zote mimi huwa naimbaga, lakini this is very inspiring na it's very deep. Nadhani kwenye generation yetu haijawahi kutokea, mara ya mwisho haijawahi kutokea msanii akadedicate album. Imagine unaimba nyimbo 10 na zote zinamlenga mtu mmoja, Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi. Kwa nimetumia muda mwingi sana ku create kwa sababu nataka nyimbo zinapotoka kila mtu awe inspired na aone, asikie na aone. Baadhi ya nyimbo ziko tayari zina videos na nitajitahidi nyimbo zote ziwe na videos. Kwa hiyo nimetumia muda mwingi sana ku create na nimeumiza sana kichwa. Unajua unapotunga albamu unaweza ukaimba mahusiano, unaweza ukaimba sijui vita, visasi, unaweza ukaimba sijui nini na nini, lakini kudedicate the whole album kuzungumzia mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo ninaposema albamu yangu ya mwisho, sio kwamba sitotoa nyimbo. There's a global songs coming, lakini itahitaji muda kwa sababu sikukurupuka tu nikakusanya nyimbo. Nimetumia muda mwingi sana ku create, kwa hiyo nitahitaji muda wa kurefresh ili kama itatokea nitatoa albamu nyingine basi niwe nimepata enough muda wa kupumzika. Lakini so far kwa sasa hivi hii albamu imechukua muda mwingi na nimeumiza sana kichwa. Kwa hiyo ndio maana that's how I feel right now. Naona kama hii ni ya mwisho na album.
No collab.
Nadhani hapo swali la msingi zaidi, sio mengine hayana maana, yote yana maana, lakini tu yana wakati wake kuyazungumzia. Leo tu focus zaidi na hii album ambayo kwa heshima na taadhima kubwa tumeidedicate kwa kiongozi namba 1. Kwa natamani hata waandishi wa habari maswali yetu tutafakari tu juu ya mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, na tufikirie jinsi ya kuisherehesha hii siku, tufikirie tutasherehekea vipi, tufikirie kueneza hizi habari kwa watu wengine ambao hawatakuwepo Mlimani City au hawapo Dar es Salaam, wazipate kwamba Harmonize albamu yake ya 5 amemdedicatea Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu. Ningependa tu nikujibu, hii ndio albamu yangu ya mwisho. Nadhani hili ndio la msingi zaidi, albamu yangu ya mwisho kwenye music career, na nimededicate rasmi kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu. Nimeimba mpaka mwisho, naweza nikasema hivyo.
Muziki wako.
Muziki ya wakubwa, muziki ya Samia.
Kuwa ya mwisho ni kwamba upande wa album hailipi ama umeamua tu kwamba kuwa ya hiyo ya mwisho?
Mtu mwingine tafadhali, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi. Pisha mtu mwingine aulize, samahani sana.
Sawa.
Karibu.
Sawa, mimi naitwa Isco kutoka Karima Story. Kwanza hongera sana Harmonize kwa albamu ya tano.
Shukran sana.
Umesema albamu itakuwa dedicated kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Nyimbo ambazo zipo kwenye album zitakuwa zinaelezea yale mazuri ambayo mama ameyafanya, au kutakuwa na nyimbo ambazo pia zinaweza zikamliwaza pia kwa kazi ngumu ambayo anaifanya?
Mazuri pia na mazuri yanaambatana na kuliwaza. Mambo mazuri tena. Unajua bana, mimi ni msanii ambaye nimekuwa nikifanya album, sidhani kama ushawahi kupita mwaka tangu mwaka 2019 nimekuwa nikiachia album back to back na zote zinafanya vizuri. Fanya collaborations na wasanii tofauti tofauti. Album zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Na kiukweli nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, zimekuwa zikinitengenezea riziki na zimekuwa zikinitengenezea safari za nje kwenda kuperform katika mataifa tofauti tofauti. Lakini pia zimekuwa zikitangaza muziki wetu sana. Mfano kama Afro East, High School, Visit Bongo, Made for Us, hizo ni album zote ambazo zimeenda viral na zinafanya vizuri katika mataifa tofauti tofauti. Lakini kwa kutambua mchango na jitihada ambazo mama ameziweka, ambavyo nisingeweza kuvielezea hapa. I mean, take a time nikae almost miezi mitatu kustructure na kuelezea neno juu ya neno, kazi juu ya kazi ambayo mama amekuwa akizifanya kwa miaka mitatu tangu aingie madarakani, kwa muda mchache sana. Naweza nikasema ni mchache sana kulingana na muda mwingine ambao marais wetu wengine waliopita wamekuwa madarakani. Kwa hiyo nikasema ninayo sababu, ninayo nia ya kufanya hivyo. Unajua mtu anaweza akawa anafanya vizuri, lakini bana sisi binadamu tumeumbwa kusifiana, mtu akiwa hayupo ndio tunaanza kusifiana. Mimi napenda kama unaona kuna kitu nakifanya kizuri, uniambie nikiwa mimi mwenyewe naona na nasikia, nitafarijika zaidi. Kwa kama unauliza faraja, mimi naamini kabisa binadamu yoyote tu, hata ungekuwa wewe leo ukasikia bana Harmonize anaachia album 10 songs na zote zimededicate kwako, hiyo kwanza ni faraja tosha. Kwa hiyo ukiuliza kwamba zitakuwa zinamliwaza, mimi naamini kwa kiasi kikubwa zitakuwa zinamliwaza, kwa sababu mama ni shabiki wa muziki pia, na ndio maana anatusupport sana wasanii.
Ni siku special sana, pengine umemwalika kwa ajili ya kuja kwenye tukio.
Sasa unajua rais ni taasisi. Taasisi na utaratibu wake na kila kitu. Ila tarehe 25 ni siku ya kuzindua album ya mama.
Karibu.
Asante. Hongera sana.